Tukio la kushtua limetokea Kilindo, Tigania Central, kaunti ya Meru, ambapo kijana mwenye umri wa miaka 18 Shadrack Muriira anadaiwa kudungwa sindano ya kemikali sehemu zake za siri na jirani yake, mfanyakazi wa afya, kwa tuhuma za kuiba miraa. John Java Kiania anatuarifu kutoka kaunti hii.
Ni tukio la kusikitisha lililosheheni huzuni, mshangao na ghadhabu. Familia moja kutoka kijiji cha Kilindo, wadi ya Kiguchwa, eneo la Tigania Central, kaunti ya Meru, inalia kwa uchungu ikitaka haki itendeke kwa kijana wao Shadrack Muriira mwenye umri wa miaka 18. Kwa mujibu wa familia, Shadrack alishambuliwa kwa njia ya kikatili na jirani yao Amos Gitonga, anaelezwa kuwa mhudumu wa afya katika hospitali ya kaunti ndogo ya Mikinduri. Gitonga anadaiwa kumtuhumu kijana huyo kwa kuiba miraa, lakini tuhuma hizo hazikufuatwa kwa mujibu wa sheria. Badala yake inasemekana Gitonga kwa kusaidiana na watu wengine watatu ambao hawajatambuliwa alimzuilia Shadrack nyumbani kwake na kisha kudaiwa kumdunga sindano ya kemikali hatari sehemu za siri kabla ya kumkabidhi kwa polisi wa kituo cha Kiguchwa.
Nikatolewa kwa gari nikaingizwa hapo kwa nyumba, akanitoa trouser yeye mwenyewe, kaweza kunidunga na hiyo sindano sehemu zangu za siri, nikapiga nduru mara moja, nikafenti.
Tukio hilo la tarehe 27 Juni limemwacha Shadrack akiwa katika maumivu makali huku akikojoa damu, ishara ya jeraha la ndani.
Nimedungwa na sindano yenye iko na virus mbaya, hata kutembea siwezi tembea.
Familia yake sasa inahangaika bila msaada wa kugharamia matibabu maalum ya dharura anayohitaji.
Kijana saa ingine anaendelea anaanguka, anapigwa na kichunguchungu, anaanguka, damu inaendelea, saa ile anaenda kukojoa, damu inatoka kidogo kidogo.
Licha ya pitapita ya familia ya Shadrack wakisaka haki, hakuna mashtaka rasmi yaliyowasilishwa dhidi ya Gitonga kufikia sasa. Hali hiyo imezidi kuongeza huzuni na hofu kwa wazazi wa Shadrack ambao kwa sasa wanapokea vitisho kutoka kwa mshukiwa anayeripotiwa kujigamba kuwa kesi hiyo haitafika popote.
Sisi mtu anaiba anachukuliwa hatua kwa polisi, kwani anaenda kufanyiwa mambo haya ambayo sijawahi ona kwa hii dunia.
Kesi hii imefikishwa kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP, lakini familia ya Shadrack inasema wana hofu haki huenda isipatikane. Wanapaza sauti kuomba msaada kutoka kwa hisani, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu na serikali ili kuhakikisha haki itatendeka na Shadrack anapokea huduma za afya zinazohitajika kwa haraka. Wakazi wameshutumu vikali kitendo hicho cha unyama, wakilitaja kama fedhea na utu wa binadamu na mwito wa lazima wa kurejesha imani katika mfumo wa sheria. Familia hii iliyoko katika kijiji cha Kirindo, eneo bunge la Tigania Mashariki, inazidi kulilia haki baada ya mpendo wao kutekelezwa kitendo hiki cha unyama, huku mshukiwa bado hajachukuliwa hatua za kisheria. Kutoka hapa kaunti ya Meru, jina langu ni John Javakiania.